Michael Mutinda tuko naye kwa hivi sasa, ataka kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Tufahamishe mengi kwa hivi sasa.
Naam, ni kweli nimekupata kabisa. Niko mjini Wote hapa kaunti ya Makueni ambapo tunataka tusikie maoni ya wakazi wa kaunti hii baada ya kupata gavana wa pili Mutula Kilonzo Junior ambaye aliapishwa hapo jana. Tunataka tusikie, je, wana mambo gani ambayo wanataka yashughulikiwe, kwa sababu tulimuona gavana akiapishwa jana aliweza kusema kwamba ile manifesto ambayo alikuwa nayo ataweza kuizingatia katika kipindi chake cha miaka 5. Lakini tunataka tusikie kutoka kwa wakazi wa kaunti hii. Tuanze moja kwa moja, karibia hapa tu, uanze na jina na utuelezee wewe kama mkazi wa kaunti ya Makueni, masuala gani ambayo ungependa yaangaziwe na gavana ambaye aliweza kulishwa kiapo hapo jana?
Kwa majina naitwa Voke Madola, ni mkazi wa Wote hapo Shimo Estate, mwanafunzi wa chuo cha Wote. Kwangu katika shule ya Wote ningependa new governor atuangalie basari. Hapo hivyo unapata basari zina delay, zingine hazikuji. Unapata mwanafunzi hapo anateseka hapo comrade. Unapata wengine hata hatusomi, hatufanyi mtihani juu ya fee. Unapata mzazi akishashughulikia shopping, unapata renda ashalipa, fees ina delay kidogo, unapata hizi pata yote. So basari zingekuwa ungepata hatuendi hata kuhustle. Mtu kama mimi weekend lazima ni hustle ndo nikule sapa. Kama weekend mimi lazima niuze uji ama mayai ama kahawa. Sasa hapa hivi nimeshikilia hapa hivi lunch yangu hivi, hii ndo naiamini.
Naam, ni maoni ya wakazi hapa. Tusikie mwingine hapa, una matarajio gani kwa gavana ambaye mliweza kumpigia kura na akaapishwa hapo jana?
Asante sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Kioko. Niseme kwamba jana tulishuhudia kuapishwa kwake Gavana Makueni wa pili, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Junior. Tuseme ya kwamba matarajio tunayo mengi sana, kwa sababu tukiangalia katika ile manifesto yake tunaona yale ambayo anataka kuanguzia sana sana, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya kufanya Makueni ionekane kuwa ni kama yani iwe katika mahali inaweza angaliwa katika Kenya. Kwa hivyo sisi, hiyo ni manifesto na siasa zimekwisha. Sasa ni utendakazi. Lazima sasa adhihirishe kila ambao ameandika katika manifesto yake kwa kuenda kufanya kazi kwa wananchi wa Makueni. Hiyo ndio tunatarajia, maana kuna ukosefu wa maji katika sehemu nyingi sana za Makueni. Mambo ya elimu bado, ukiangalia kuna changamoto sana za fees, watoto kulipa karo kwenda namna hiyo. Ukiangalia tena kuna ukosefu wa matibabu ambao yanahitajika kwa mwananchi, mpaka unapata ya kwamba katika zahanati zetu hakuna dawa ambazo zinapatikana kule. Tulikuwa kuna mfumo wa Kivutha card, lakini hata ukilipa hiyo card unaenda pale unatibiwa, kisha baadaye unaambiwa nenda kanunue nini dawa. Unapata kwamba hata kama universal, unaweza universal health care, lakini haijakamilika. Kwa hivyo tunataka matarajio yetu ni ya kwamba tuone manifesto yake imefanya kazi, ndio tuwe tumejua ya kwamba tumepiga kura na imeleta faida kwetu.
Naam, tusikie wa mwisho hapa kabla hatujaenda kaunti ya Kiambu kusikia nini wanasema kule. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Makueni una matarajio yapi kwa gavana ambaye mliweza kumchagua?
Matarajio ya gavana tuliyemchagua na akaapishwa jana Mutula Kilonzo Junior ni mengi. Kulingana na manifesto yake, kulingana na kampeni yake vile alikuwa anapiga na zile vitu alikuwa anasema, tuna uhakika sana hizo vitu atatenda, na sababu Makueni iko mahali hajaipata kama haiko sawa, iko tu sawa, lakini akiongeza experience yake ile alikuwa nayo Senate ishuke hapa katika kaunti ya Makueni, tunajua Makueni yetu itaendelea vizuri. Na kuna kitu jana nitasema niliona wakati wa kuapishwa, tuliona ma MP wenye tulichagua wote walikuja, kumaanisha gavana na wabunge wote watashikana na ma MCA wote jana pia tuliwaona, meaning hao watu wote wakishikana pamoja, Makueni yetu itaendelea mbele.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia mwenyewe kutoka kwa wakazi wa kaunti hii, wanasema kwamba wana matarajio ama wana matumaini makubwa na gavana Mutula Kilonzo Junior. Wanasema masuala ya maji, masuala ya barabara na miundo misingi, elimu, na vile vile wanafunzi wengine wameweza kuzungumzia masuala ya hata kuwa na basari. Ni masuala ambayo wanaamini kwamba yakizingatiwa basi ile hali ya kimaisha yao yataweza kuimarika. Kwa hivyo sina la ziada kutoka hapa kaunti ya Makueni mjini Wote, nitakupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Kiambu tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Kiambu.